Maswabirina, kweli umesubiri na tukirudi kwa wahenga wanasema mvumilivu hula mbivu. Alhamdulillah, kuja katika kipindi ambacho umefunguliwa na mshahara umezidi, mkataba pia umezidi. Lakini pia katika kipindi hichi ambacho umerudi, kipindi ambacho mitandaoni amsha amsha Young Africans zimekuwa nyingi sana. Magoma akasema hichi, Young Africans kwenye na hichi. Unarudi Return of the King. Kwenye movie tukisikia neno Return of the King tunajua ndo balaa inaenda kuanza. Sijajua kina Magoma na amani utaiweka vipi Young Africans kwa umerudi, na pia maneno yalikuja upande wako kwamba Manara sio wa kwetu. Karibu.
Mimi nadhani tuna mahali tunakosea kosea hivi, tuna wote sisi, sijui na mimi kwa nini siku hizi wakati mwingine unapata azma hivi. Njia nzuri wakati mwingine ni kupuuza, kutojibu. Tunakosea kuna mahali na tutarekebisha. Kwa mfano, singejibu chochote kuhusu huyo unayemtaja, hata nyie msingepata hiyo nafasi ya kwenda kumhoji. Tungejibu katika level mule mule za kimahakama tu. Kuna vitu vingine vinatakiwa vipite tu. Kuna watu lazima wawepo duniani wanaopinga, wanaokosoa. Lazima kuna kundi hilo liwepo katika kila eneo. Iwe kuna watu kazi yao chochote cha serikali wanakipinga na kukosoa, chochote kile kazi yao. Kwenye mpira, hata kwenye dini huko kuna mashehe anaweza akaibuka tu akasema hapana, huu sio mwezi wa Ramadhani, leo ni mwezi 28, haujaingia Ramadhani au haujaingia mfungo mosi. Hata katika dini ya Ukristo kuna watu kazi yao kupinga tu. Lazima haya makundi tuyavumilie. Hata sisi miongoni mwetu kuna waandishi akilala akiamka anafikiria kupinga tu, na wakati mwingine anamtafuta Haji, sababu Haji ni brand kubwa. Kwa hiyo unapompinga unapata platform, watu wanakujua. Na waandishi sasa hivi wanajulikana kwa sababu ya ukiuliza umashuhuri wake kumpinga Haji. Wapo tu na lazima tuendelee kuwa nao, hilo kundi tusiache. Sasa sometimes tunachokosea tunawajibu. Yako mambo makubwa ya msingi unaweza ukajibu, lakini kuna mambo mengine unaona kabisa unazungumza aidha kwa chuki zake, kwa porojo zake, kwa njaa zake, kwa mhemko wake. Wakati mwingine unasema yallah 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 yallah, unamwacha anajibiwa na watu wengine. Tumejifunza, lakini sitaki nimzungumzie mtu. Yanga ni kubwa sana brother. Yanga iko zaidi ya next level. Yani Yanga kwenye nchi hii sijui yani unazungumzia kitu gani yani? Ni taasisi hivi limekaa kama li mto hivi la Lake Tanganyika hivi au ziwa la Nyasa au ziwa, yes, kitu kingine. Yanga ni kama mbuga hivi ya Serengeti. Sinazungumza Yanga kweli, tuanze kujibizana na watu hapa wanaosema Yanga kila siku. Yako mambo tutakuwa tunajibu, kwa sababu na mimi naye stahmala ya timu yangu kusemwa kila wakati kwa uongo wa kutengeneza, hiyo Mungu kusema kweli, stahmala hajani. Subira nyingine ninazo, lakini hiyo inanipa mashaka, kwa sababu mtu anaandika kitu cha uongo anatunga, lakini nitamwomba sana subira Mwenyezi Mungu. Turudi kule walipotuachia wazee. Kuna vitu vingine unaacha tu inapita. Kumzungumzia kwenye press conference kubwa kama hii yenye waandishi wengi kiasi hiki, itakuwa sitendei haki klabu yangu na simtendei haki yeye na sitendei haki nyinyi waandishi. Ibaki hivyo.
Na kwa sababu maswali ni mawili la kumalizia, baada ya Real Madrid kupata baraka ya Mbappe kutambulishwa, uliposti kwenye Instagram yako na kusema kwamba hivi ndivyo ambavyo tunatamani nchi yetu itokee. Young Africans inawezekana, ukamhusisha Chama bana. Kuna siku tutegemee uwanja wa Taifa labda anatambulishwa mchezaji kwa mapokezi makubwa kama yale, japokuwa sio jadi zetu wa Tanzania. Sijajua kakaangu Haji Manara, unahisi ni mbinu zipi zitumike, hamasa zipi zifanyike, tufanye kama kile na wewe ulisema inaweza, thibitishie hilo kwa upande wako.
Mi nadhani kuna mipango inazungumzwa katika level tofauti tofauti, nyingine level ya ndani. Tulipotoka miaka 5-6 nyuma Yanga sio sasa hivi. Tumepiga hatua sana, hata katika eneo la hamasa tumefanikiwa, tutazidi kuboresha. Lakini shika maneno yangu, in next 2 or imezidi sana 3 years, Yanga itakwenda kuwa champions wa Africa. Shika maneno yangu mimi, simuunyi. Yanga in next 2 or 3 years, Yanga inakwenda kushinda kikombe cha Afrika na kitakuja hapa au tutapewa pale kwa Mkapa. Kwa hiyo haya mambo ya kutambulisha wachezaji hayo, hata Madrid hawakuanza jana, sisi hatukuwa na hii. Kwa hiyo na sisi kuna labda msimu ujao tutaleta mchezaji mkubwa zaidi mwenye ushawishi mkubwa, tunaweza tukafanya. Yanga ina miradi mikubwa miwili. Huwa namwambia Hersi, ndugu yangu Mangara Tabu na wenzio waliacha jengo pale, ndio legacy kubwa waliofanya, na uwanja kwa wakati ule wa mazoezi na nini, hawakushinda ubingwa wa Afrika. Sasa we legacy mbili hizi ukizitimiza, mojawapo katika hizi, aidha kushinda ubingwa wa Afrika au kuacha legacy ya uwanja, utakuwa umetisha, hawatakusahau Yanga milele. Mpaka leo tunamuimba Tabu Mangara Tabu. Unadhani kwa nini? Kwa nini unadhani? Jengo lile, mengine kafanya mengi. Yanga ilikwenda Brazil zamani kwenye pre-season na kwenda haya yanofanyika sasa hivi kupeleka timu South Africa si wapi, zamani imefanyika miaka 60 ya 70. Yanga inakwenda Romania, ndio 70s wanakwenda Brazil, wanakutana na Pele miaka ya 70. Kwa hiyo chochote unachofanya hivi sasa wanamwambia kisha kufanyika. Waachie wananchi vitu viwili, ubingwa wa Afrika na kiwanja pale. Kwa hiyo haya mambo ya kutambulisha kama Mbappe hao ni madogo, very minor issue. Tutafanya kuliko hayo. Maanake Madrid anatawala dunia, Yanga inatawala Tanzania katika mpira. Sasa lazima tuonyeshe ukubwa wetu, how Yanga is big kwa vitendo. Sawa brother? Haya.
Maswali matatu ya mwisho.
Kila jambo likikutokea basi weka subira.
Bongo Trendy TV.